Mambo vipi internet, karibu Maxtech TV, TV show ambayo inaamini kwenye haya mashindano ya mabilionea kutengeneza rocket za kwenda anga za mbali. Sasa hivi na Jeff Bezos na yeye anaweza akatengeneza teknolojia kwenye rocket ambazo Elon Musk anaweza kuzionea wivu. Okay, sasa utakuwa umesikia hii leo hili kampuni la Blue Origin ambalo linaongozwa na Jeff Bezos limefanikiwa kupaisha roketi yake mpya kabisa kwa jina la New Glenn. Na hii itakuwa ni mara yake ya pili ya hii rocket kupaa. Na hii rocket sasa hivi ilikuwa na mission ya kupeleka satellite ambazo zinakwenda kuizunguka sayari ya Mars kwa jina la Escapade. Na kama kawaida hii rocket iliweza kuinuka vizuri na kufanya safari yake, na hadi ilipofika juu ikatengana na mzigo wake. Sasa ile booster ikaanza kurudi chini. Sasa mimi kitu ambacho nimekuwa nikijiuliza sana ni kwamba kwa nini hii rocket waliamua kuiwekea mabawa kwa mbele, yani pale karibu na injini zake kuna mabawa au fins. Nilikuwa sijui kazi yake, lakini leo ndo nimeona kazi yake, yani haya mabawa yanafanyaje kazi. Hebu cheki booster ilivyokuwa ina glide kwenda downrange kwenda kutua. Kama unakumbuka kwenye ile mission yao ya kwanza hii booster ilishindwa kutua, kwa hiyo tukasema labda ili kampuni la Blue Origin wanahitaji muda ili kuendelea kutengeneza hii teknolojia ya kutua, kama tunavyoona rocket za SpaceX hizi za Falcon 9 zinavyotua. Alafu kitu kingine ni kwamba hii rocket ya New Glenn ni kubwa mara mbili zaidi ya Falcon 9, kwa hiyo utuaji wake wengi walikuwa naamini utakuwa mgumu kuliko Falcon 9. Sababu hii rocket ya New Glenn inaweza ikabeba mzigo wa tani 45 na kupeleka anga za mbali, lakini hii rocket ya Falcon 9 ya SpaceX inaweza ikabeba mzigo wa tani 23 tu kupeleka anga za mbali. Kwa hiyo hii rocket ya New Glenn ni kubwa sana. Sasa kitu ambacho mimi nilikuwa najiuliza, kama hawa watu hatatumia zile grid fin kuongoza hii rocket hadi sehemu gani ya kutua, nilikuwa bado sijapata picha ni namna gani rocket itakavyotua, lakini cheki hapa leo nadhani nimeipata hii picha. Hii rocket inatumia mabawa yake kujiongoza na kuweza kuglide hadi kwenda kutua kwenye meli ambayo ni drone ambayo ipo baharini na isubiri hii rocket. Sasa kwa kuwa inatumia mabawa kuglide hadi kwenye target yake, ndio maana unaona hii booster haiji straight forward kama ile booster ya Falcon 9 inavyokuja, sababu ile booster ya Falcon 9 inatumia grid fin, lakini hii booster ya New Glenn yenyewe inatumia haya mabawa ambayo yapo pembeni, kwa hiyo ina glide kama tuseme kama ndege. Kwa hiyo inatakiwa iende horizontal ndio iweze kuglide au kupunguza ile speed ambayo imetoka nayo kwenye orbit. Kwa hiyo ni amazing sana. Sasa ilipokaribia kufika chini, hapa ndipo ikawasha zile injini zake tatu za katikati, na hizi injini zake tatu za katikati ndo zinaweza kugimbo, yani zinaweza kucheza kwenye upande mbalimbali ili kucontrol rocket sehemu gani inatakiwa kutua. Na hapo ndipo unaona hizi engine zilipowaka na kujaribu kuituisha hii rocket. Lakini ilipopita kwenye mawingu, hapa ndo kama tulipoteza hii rocket. Nikasema ya kweli itakuwa imetua kweli. Sasa baadaye ikatoka video nyingine kwenye meli au drone ambayo hii booster ilikuwa inatakiwa kutua, ikirekodi booster ni kama imeenda pembeni yake. Sasa hapo ndo nikasema okay, tayari hii nayo imesha feli sababu sehemu ambapo inatakiwa kutua, lakini kumbe hii ndio design yake. Hii booster kwa kuwa ina engine zenye nguvu sana, inaweza ikasogea pembeni kabisa, ikawasha engine zake kwa nguvu sana na kuproduce nguvu kweli ambayo inaweza ikaifanya hii rocket ikahava, yani ikapaa kama helicopter na ikaganda hewani, alafu ikaanza kujiongoza taratibu sana hadi sehemu inapotakiwa kutua. Cheki hapo ilivyotua sasa. Yeah, ni amazing sana. Na wanasema imelenga pale katikati kabisa ya hii drone ship. Kumbuka booster za Falcon 9 huwa zinatoa pembeni kidogo. Sasa mimi nilipokuwa naangalia hii video baada ya hii booster kutua, nikaanza kuwaza mbona hii miguu ya hii rocket ya New Glenn ni midogo hata ukilinganisha na ile miguu ya Falcon 9. Yani hapa naongelea ile landing leg, hii miguu ambayo hii rocket inatumia kutua. Sasa nikawaza hapa imetua baharini, na tunajua sometimes mawimbi yanaweza yakawa makubwa sana, na kama hii miguu ni midogo hivi inamaanisha haitaweza kudistribute ile center of mass ya hii rocket, na hii rocket ni kubwa sana, kwa hiyo moja kwa moja inaweza ikaanguka. Tumeona ajali nyingi za rocket za SpaceX, ile Falcon 9 zimeanguka sababu mawimbi tu yalikuwa makubwa sana majini. Kwa hiyo kipindi nafanya ile safari ya kuirudisha hii booster sehemu inapotakiwa ardhini, ajali ikatokea na hii booster inaanguka kabisa. Sasa kama Blue Origin wanajua hiki kitu, kwa nini wametumia hii miguu midogo?
Na hapo ndipo nikaona hii miguu inajichomelea yenyewe chini. Hii ni amazing sana. Check, hii miguu inatumia explosive welding, yani kuna namna unaweza ukachomelea kwa kutumia mlipuko. Yani teknolojia amazing sana, na hiki ndo kitu ambacho tunaona kimetokea hapa. Kwa hii ni moja ya teknolojia ambayo Elon Musk najua sasa hivi anaimezea mate. Hawa jamaa wameweza kupunguza size ya miguu, na ukipunguza size ya miguu inamaanisha kwamba ule uzito na wenyewe utakuwa mdogo, kwa hiyo roketi yako itaweza kubeba mzigo mzito na kupeleka anga za mbali. Lakini pia muda huo na hii second stage na yenyewe ilikuwa imeshaingia kwenye orbit na imeshaachia hizi satellite za Escapade A pamoja na B kwenda Mars. Sasa hiki kitu watu wanakitafasiri kwamba hili kampuni la Blue Origin ni kampuni ambayo la maengineer bora zaidi kuliko kampuni la SpaceX, sababu hii ni mara yao ya pili wakijaribu kutua, na kwenye hii mara yao ya pili wameweza kufanikiwa kutua. Watu wanafananisha na SpaceX ambao walijaribu mara nyingi sana kutua na wakawa wanashindwa, na mara nyingi roketi zao zilikuwa zinaishia kulipuka tu angani au hata sometimes zinatua chini kwa nguvu na kulipuka. Kitu ambacho hawajui ni kwamba hili kampuni la Blue Origin na lenyewe limepata experience kubwa sana kutokana na hii roketi yao ya New Shepard, na hii na yenyewe inaweza ikatua, lakini tofauti yake ni kwamba hii sio orbital class rocket, haiwezi ikafika kwenye orbit. Kwa hiyo hapo ndipo wamepata experience kubwa sana hadi kuweza kudesign kitu kama hichi. Lakini kuwafananisha na SpaceX mi naona kama sio sahihi, sababu wote hao wanatumia principle tofauti kabisa za design, yani zile philosophy za engineering. Elon Musk yeye anaamini kwamba akitaka kutengeneza kitu kizuri lazima alipue vitu vingi sana, yani anatengeneza prototype ya kwanza inaenda inalipuka ya pili. Hapo anapata muda mrefu kweli wa kuweza kuanalyze data na kujua kitu gani aweze kubadilisha hapa na kitu gani aongeze. Lakini Blue Origin wao wamefuata ile approach ya NASA, unawekeza hela nyingi sana na unatumia muda mrefu kweli kutest system zako na kuhakikisha ziko sawa. Yani pale utakapojaribu mara ya kwanza mambo yaende fresh kabisa. Kwa hiyo ndio maana hii rocket ya New Glenn imetumia muda mrefu kweli kutengenezwa, na mpaka sasa hivi kwenye majaribio yake yote mawili mambo yameenda sawa kabisa. Hiyo ni tofauti na rocket kama Starship au Falcon 9, sababu Elon Musk ana design philosophy tofauti na Jeff Bezos. Okay, sasa mi naona at least sasa hivi Jeff Bezos ameweza kuonyesha kwamba hii philosophy bado haijafa. Watu wengi walikuwa wanaona hii approach ya Elon Musk ndio nzuri zaidi, lakini nadhani Jeff Bezos anawakumbusha kwamba ile approach ya NASA yatokea zamani kwamba tuna design kila kitu na kuhakikisha kinafanya kazi vizuri bado inasimama. Sasa unaweza ukatupia comment uone ikubali philosophy gani hapo. Yeah. Sasa na kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kuongea ni kwamba kama watu wanavyowajua mafans wa Elon Musk na Elon Musk mwenyewe, waga wanapenda sana kumtania Jeff Bezos. Eti wanasema kwamba Jeff Bezos alifanya makosa kuita hii drone ship, yani ile meli au boti sijui ambayo inadaka hii rocket, kuita jina la mama yake Jacqueline. Wanasema kwamba rocket jinsi ilivyodesigniwa ni kama kiungo cha binadamu fulani hivi. Binadamu hasa wa kiume ndo ana hiki kiungo. Sasa hii rocket inavyoenda kutua kwenye ile drone ambayo ameita jina la mama yake ni kama inaleta picha mbaya sana. Sijasema mimi, ni mafans wa Elon Musk na Elon Musk mwenyewe. Kwa hiyo yeah, Jeff Bezos anastahili pongezi, lakini labda hii ndio mistake aliyofanya. Okay, ni amazing sana kuona sasa hivi Marekani wana orbital class rocket mbili zenye uwezo wa kutua, yani zinaweza zikafanya kazi zaidi ya mara moja. Hii ni amazing sana. Hakuna nchi duniani ambayo hata imefika hapa. Marekani ndo ya kwanza, na tena sasa hivi wana rocket mbili, inamaanisha kwamba kila nchi ndio watakuwa wanawatumia kutuma satellite zao anga za mbali. Hawa jamaa wanataka kuliteka soko. Tusubirie ni lini Mchina naye atakuja na roketi yake. Tunajua makampuni yake private na yenyewe ana test, lakini bado hajafika level kama hii. Jina yangu ni Jmax. Asante sana kuangalia video yetu leo hii fupi. Ni video ambayo hata sijaiandaa, nilikuwa naongea ongea tu. Kwa naweza nikaja siku moja na video ya hii rocket ya New Glenn nikiongea kuhusu design yake ya kiinjinia ilivyofanyika, injini zake wanatumia mafuta gani. Yeah, usiache kusubscribe kwa channel yetu ya Maxtech TV na nimekuwekea hapo video zingine unaweza ukazicheki. Bye bye.